Welcome. Ah, yeah, bro.
Ah, ni aje bana?
Hey, bro.
Long time.
Bana jo.
Bana nyinyi maseleb bana. Maseleb ndo mnakula vizuri.
Kuna wapi vizuri bro?
Wasanii wote ni wenu.
Kuna wapi vizuri?
Eh?
Sasa watu wamekataa kuingia studio.
Wasanii hakuna.
Wasanii hakuna.
Ah, pesa hatuwezi kosa bwana.
Nyinyi ndio mnatembea kwenye field kuna pesa huko.
Ah, ndiye.
Karibu kwenye kampuni yetu hapa.
E bwana, inakuwaje? Si unaelewa? Mic Talent inakuletea wa vipaji na inakuletea wenye vipaji. Leo nipo maeneo ya Dagoretti na nimekuja kukutana na producer ambaye anakuja sana na anafanya vizuri. Utaweza kumjua ni nani, ana plani nini na anafikiria kufanya nini, ama ni msanii mgani anaweza kumwachilia mwezi ujao. Bas, usikose kujisubscribe katika YouTube channel yetu kama Mic Talent TV na katika social media zote utatupata kama Mic Talent TV na mimi ni Vano Vinyo. Bado vile vile unaweza kunipata katika social media zangu kama Vano Vinyo. Ama vipi? Ukiwa na swali, ukiwa na mambo, unaweza ingia pale vile, ama kama na wewe bado ni msanii, unaweza ukaingia pale ukani text, then tutaona na tutaweza kukutafuta. Lakini leo nipo katika studio inaitwa Nevo. Nevo ni New Vibes of Africa. Sasa tutataka kuona hizo vibes kutoka Nevo. Bwana producer, mambo vipi?
Mambo freshi.
Kuna mashabiki wanataka kujua we ni nani?
Mimi ni producer Dave. Yeah, producer Dave kutoka hapa Kabiria, mtaa wa Nairobi, Dagoretti South.
Ya, labda Devi ni nani hasa yani?
Devi ni mtu kutoka Kitale. Haswa ninatoka maeneo ya Kitale, huko ndipo nilipozaliwa. Lakini ikajitokea nikajipata Nairobi kuja kwa hustle kidogo. Nikaja nikasoma mziki huko kidogo. Then nikaanza mziki.
Devi, unajua wakati unasema umetoka Kitale na tunaona ngozi yako ni nyeupe na tumezoea watu wa Kitale ni wale wamekula kuku mpaka wakakuwa weusi. Sasa mashabiki wanajaribu kujiuliza, bwana Devi, mtu akikuangalia kwa muonekano wako anakuona kama anaweza kuweka kwa type ya msapere huko hivyo. Sasa wakati unasema wewe ni wa kutoka Kitale, inakuwa nani vizuri. Bwana wewe shabiki ulioko pale usizania ati ni msapere, hapana bwana, mnajipendeleaga. Huyu ni kutoka huko kwetu Western. Tumekula kuku nyingi sana. Sasa producer Devi, labda kuna mtu yuko pale, Anataka kujua ni hasa majina yako ya ukweli. Hiyo Devi ndio majina yale ya kitambulisho.
Yeah, majina ya kitambulisho hayo.
Yaani wewe hujachange ile, labda wengine wanajiitaga majina zingine.
Sasa siku change mimi niliona tu niwe mimi. Yeah.
Labda umefanya production kwa miaka mingapi?
Haswa production sijafanya kwa muda kwa miaka mingi. Imejitokea nimeanza kufanya 2019.
2019.
2019 lakini si production. But mimi nilianza mziki nikiwa mtoto.
Kuimba.
Mziki nilianza, nilikuwa na ile, nilikuwa napenda kucheza vyombo sana. Pia kuimba nilikuwa naimba. Nilihusika sana kwa mziki sana shuleni na pia nyumbani, kanisani.
Umesema umeongea hapo, umesema wewe ni mcha Mungu, labda unamaanisha nini?
Mcha Mungu, nampenda Mungu kwa sababu yeye ndiye amenifikisha hapa. Yeah.
Na mimi nadhani labda maproducer kama maproducer inakuwaje unasema wewe ni mcha Mungu na tunaamini ya kwamba wasanii wakiwemo na maproducer ndani yao ni watu wenye wanapenda mambo ya hatari hatari. Kama tulisikia mwingine ni Freemason. Je, wewe labda haujashawishika kujipata huko huko?
Sijasawishika, mimi namwamini Mungu kwa mambo yote.
Na labda tukiongelea ile project yako ya kwanza kabisa ile yenye ulifanya, labda ulifanya project ya nani yako ya kwanza ndio ujitambue, yani mimi ni producer sasa nimequalify kufanyia watu production ama wasanii production. Sasa ilikuwa ulianzaje hiyo project na ilikuwa ya nani na ilikuwa wapi?
Nilifanya project, kuna project ambayo nilifanya gospel, ilikuwa 2020 wakati wa corona huo. Nilifanya project Ilikuwa upande wa Eldoret huko. Kuna studio ambayo ilikuwa inaitwa Injili Record. Hapo ndio nilipoanzia. Nika build my confidence nikiwa hapo because wakati huo ndio nilikuwa sasa na graduate kutoka shule.
Na labda unadhani industry labda ya huko side ya kwenu Kitale na Nairobi, kwa nini ulipendelea ukatoka Kitale ama usingeenda uanzie industry yako huko Kitale ukakuja Nairobi? Huoni labda inaleta labda uzito fulani
Ujue kuna ile methali inasema kutembea kwingi ni kuona kujiona mengi.
kujionea mengi?
So kwa industry yetu vitu vinabadilika na lazima utembee ndio uweze kulearn. Hii ni art, art lazima ulearn kwa creative, na hiyo creativeness ni lazima utembee.
Kuna producer mmoja ambaye amehit kweli kweli na alikuja kwa fujo sana, na saa hizi tunaweza kumuona katika mitandao ya kijamii amekuwa mwenda wazimu. Labda unaweza ukazungumziaje swala hilo?
Siwezi lizungumzia sana, lakini kwa maisha mambo hutendeka. Mambo hutendeka, naweza sema tu alipoteza track kidogo, way kidogo, na anahitaji tu kurudishwa kwenye barabara.
Unadhani ni nini inachangia mpaka yeye kujipata katika wenda wazimu?
Ujue kwa maisha kuna vitu zinaitwa pressure. Wakati mwingi mtu hukutana na watu, vitu ambazo zinafanya unabadilika. Unaanza kufanya mambo mengine ambayo maybe si mazuri ama ambayo haukulelewa nazo.
Kuna music business na music industry. Labda wewe upo katika kategori gani
Mimi nipo kwa yote, mimi nipo kwa music business na music industry.
na music industry? So labda unaweza kuna jamaa yuko pale ajui what is the music industry and what is music business. Labda kwa kuwa wewe ni muelewa zaidi, unaweza ukatuambia nini maana ya hizo vitu mbili?
Music business ni ile msanii kufanya kujua pesa zake zitaingiaje. Wakati anafanya project, anajua hii nitaiuza mahali fulani na fulani na itarudisha hela fulani. Hiyo ndio music business. The other music industry ni msanii kuwa kwenye hii industry. Ati yeye kujulikana ni msanii but haundi pesa zozote.
Na labda katika advice yako kwa kushauri wale watu wengine about music, mwenye labda anataka kuanza, unaweza mwambia nini?
Kwa msanii yote ambaye anakuja, mimi naweza mwambia akuwe na ile eagerness ya kujua pia the music business. Ambaye tuna lack huku kama Kenya ni the support.
Sawa.
Watu wamekimbia sana kusupport nchi zingine, wasanii wengine wamesahau kusupport huku. We embrace our culture kama Wakenya na we value our artist pia.
Bwana, basi leo tuko hapa ili tumjue Devi ni nani, anapenda nini, anafanya nini, anaishi aje, maisha gani anakaa, anafikiria nini, vitu gani ambavyo vya usoni anavyotaka kuvifanya. Devi, kwanza kuna watu wanakuangalia pale. Sana sana wanaweza kuwa ni mrembo, anakuangalia pale, alafu iwe upe yako ikamchanganya pale. Sasa anakaa anajiuliza, bwana huyu jamaa hajauliza, huyu jamaa yuko single ama yuko aje? So sasa we uko single ama uko booked?
Mimi nipo single na I'm not searching.
You are not searching. Sasa unamaanisha nini? Na labda kuna mwanadada yuko pale anasema, jamani mimi natamani kuwa na mtu kama huyo.
Searching si saizi. Wakati mwingine saizi tuna focus kutafuta pesa kwanza. Ya na kushughulikia hii art yetu ya Kenya. Mapenzi baadaye.
Bwana, we dada ambaye uko pale huna nafasi bana. Producer Devi amesema yeye anafikiria mambo ya mshiko. Ushawahi kuvuta bangi?
Sijawahi but nishaiota. Yeah.
Ushawahi yani ulala ukaota unavuta bangi?
But sijaichoma mimi.
Na tumezoea kuona wasanii wengi wanakuwa wamejiingiza katika madawa. That way ndio hapo mara kwanza nikakuuliza kuna among for the producers hadi amekuwa mwenda wazimu sababu ya madawa, alafu anasingizia Freemason. So hawa wasanii ambao wanavuta bangi wakisema ati without drugs Haezi akafanya music. So wewe unazungumziaje swala hilo?
Mi nafikiri madawa ni kama leisure. Wakati mwingine wewe kuwa na dream yako, ni wewe individually unaidrive, si madawa. Dawa tunatumia tu kama leisure. But wakati mtu anatumia dawa kama maisha yake, sasa hapo ni kupoteza mwelekeo.
Na tumezoea kuna time kuna clip ili trend, one of the studio polisi walikuja wakapata wasanii wanavuta bangi. Je, hapa studio ni kwako kuna watu wanakuja kuvutia bangi hapa?
Siwezi sema kuna watu ambao wanakuja kuvutia hapa, but kuna wasanii kama kina Kigali Zero, wasanii wetu hao ambao washazoea,
Wanakuja kama wamevuta bangi ama hawezi rekodi bila kuvuta bangi.
wanakuja kama wamevuta bangi. Kuna wengine lazima wachome kwanza ndio waende kwenye session.
Na kwa kuwa wewe hutumii hiyo bangi, wewe hudhani kuwa inakusumbua?
Kilichonieka hapa mimi ni hela tu. As long as kuna unga, as long as kuna kitu ambacho kinanifaidi, mimi niko nafanya kazi kwa mazingira yoyote. Kuna wakati mwingine sote binadamu, kuna wakati mwingine unakasirika, eh. Unakuta msanii anakuja na misbehave. Kama kuna mmoja anaitwa Kigali, anatoka Rwanda huku. Msanii sumbua sana, msanii sumbua, eh. But namuelewa tu, namuelewa. Kuna siku alikuja saa 7 usiku, msanii kachoma kashika. Sasa akaona hiyo ndio masaa ya studio, akaja akanisumbua sana, ilibidi nimtimue, ilibidi nimtimue.
Kama kuna watu ambao wanavuta bangi wako karibu na wewe, jaribu kuondoa katika hiyo mentality. Mziki unaweza bila bangi, chochote kile unaweza bila bangi ama bila drugs. Labda kiatu chako chenye umevaa kina cost how much?
Kwanza hii kiatu hii yatoka UK.
Ah?
Hii yatoka UK.
Na si inakaa kiatu ya wamama hii.
Ah, hapana, kiatu ya mama hiyo. Design hii, si unajua si wasanii.
Mnakuwa na design za ajabu ajabu mpaka kiatu cha demu wako unavaa.
Design Haya. Hii ya demu hii unajua wapi?
Hii kiatu si ya demu.
Unajua producer naye lazima akae vizuri kidogo.
Sasa hii kiatu ulibuy how much?
Pesa za Kenya, pesa za Kenya kama 50,000 tu.
50,000. Tukikuja kwa longi hii trouser.
Trouser hii hapa. Trouser nilishika na 10,000.
10,000. Juu
Juu hii nilishika na 15.
15. Sasa kwa hivyo kutoka juu mpaka chini
50,000, 15, 10, 15.
hii ni 25,
Yeah.
chini 75.
75.
Bwana, ndugu mtazamaji, kama unavyoona maselebu ndo hawa bwana. Jamaa, kuna mtu anateseka na njaa huko, lakini mwenzako amekukanyagia hapa hivi kiatu cha 50,000. Unasemaje hilo swala? Toa komenti yako hapo hivyo na utuambie ni ukweli ama ametudanganya. Najua bado pia wasanii wako na kujichocha. Kwa hivyo wewe utuambie hapo chini ametuambia ukweli ama, kwa sababu najua madesigner mko wengi bwana, na mnajua hivi, hata ukiangalia hivi wewe mwenyewe unajua hii kiatu ni ya pesa ngapi, nguo ni ya pesa ngapi, ni ya pesa ngapi. Ni ukweli? Basi comment hapo chini, kisha next time tutaweza kumuumbua.
Karibuni sana kwenye studio yetu hii ya New Vibes of Africa. Tuweze kufanya kazi, tuna mziki, tunafanya mziki, mziki wetu wa Kiafrika because jina yetu ya studio ni New Vibes of Africa. So tunajaribu ku embrace our culture kama Waafrika kwa ujumla. Yeah.
Ya, ebwane, ndio tumemaliza, na siku zote kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Napenda kusema shukran kwenu na msikose kujisubscribe katika Mic Talent TV, na hapa ndipo nyumbani kwa wasanii. Wewe mwenye kipaji, si unaelewa? Mambo ni kama kwao. Asante sana.